Nĩkũnjĩta ũnjĩtĩte Mwathi, ũkanjĩra ndige mothe mathĩ, ndĩkuĩre mũtharaba wakwa, ngume thutha na nĩngona muoyo, nĩngũtoria, nĩnjũĩ nĩngũtoria, o ta ũrĩa Jesũ atoririe, nagerera makinya nĩ manyu, nĩngũtoria, nĩnjũĩ nĩngũtoria. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, aka Riggy G, and the Truthful Man, the governors here present, Governor of Nakuru and Governor of Nyandarua, the Senator of Nakuru County, and all other leaders present, kanisa na watu wa Mai Mahiu. Mimi kwa majina yangu naitwa Ann Wanjikũ Wamuratha, Mama County wa Kiambu. Na nataka kushukuru Mungu siku hii ya leo. Nataka kuongea Kiswahili kwa sababu Mheshimiwa Haika huyo wa Mombasa mliona alinipita aje mbele yangu akaniambia nakuja kuongea mbele yako, najua wewe unataka kuongea Kikuyu. Na kwa hivyo nataka kumjulisha Mheshimiwa Haika pia mimi huongea Kiswahili, ni vile wakati mwingine unasikia kusema vile itaingia sana. Unajua hapo watu wengi wametoka kule kwetu juu, vile tu maji ilikuja ilifuatana na watu wetu pia huku chini, na tukaja na tukaleta rambirambi zetu. Nilikuja mwenyewe siku hiyo kwa sababu kwa representative wangu wa GAF alikuwa amepoteza, na ndiye huyo amepoteza kazini wake na watoto wake, na kwa hivyo aliponipigia simu nikaja. Najua kwao ni pale Kijabe. Nilipofika hapo Kijabe nikaambiwa wako huku chini, na kuteremuka Deputy President kutoka Kijabe kuingia hapa is a nightmare. Pole ile ingetosha watu wa Mai Mahiu ni kufungua barabara ya kutoka hospitali Kijabe kuja mpaka hapa chini. Watu wetu ni watu wazuri, Deputy President, kwa sababu siku hiyo nilipokuja nilikuta watu wa rali wameteremka huku chini kuja kusaidiana na hawa watu wa hapa. Na wakati nilifika, la kushangaza, nilikuta governor wa Nakuru Mheshimiwa Susan Kihika na Waziri Murkomen na Mheshimiwa Jane Kihara, na niliwakuta wamekwama. Hawakuwa wamekwama na magari, walikuwa wamekwama miguu ilikuwa imekataa kutoka mahali ambapo walikuwa wameingia, walikuwa wanajaribu kuvurutwa. Unaona sasa Mheshimiwa Governor akiinuliwa miguu na wanaume huko chini ndiye aweze kutokea mahali alikuwa amekwama. And I saw a lot of love of our people. And baadaye tulipokaa kidogo, Deputy President pia akafika. Andũ a Mai Mahiu tũmũririkanie atĩ nĩ tũmwendete na tũcoke tuge maũndũ maya mamwe mekĩkaga nĩgetha twĩrute. Wa mbere njarĩrie anake aya maroya video haha mbere, niwajulishe tu ya kwamba ni vizuri pia kutuma picha na kujulisha nchi vile kunaendelea. Lakini wakati unachukua picha za watu wamekufa na watoto wamekufa na jamaa zao wako na hawajui wamekufa, na wewe unaanza kutuma kwa mitandao ili uwe wa kwanza kujua, we kutuma, we call that inhuman. Wetu wa mitandao, hizi picha wakati mwingine zinaumiza jamii ambazo zina. Kingine ambalo ningetaka kusema ni ya kwamba wakati pia tulifika mahali hapa tulikuta pia Mheshimiwa Jane Kihara, our senior member of parliament, and we salute you, Jane. Na hata tangu siku hiyo mitandao yote ya bunge, Jane Kihara ni msumbufu sana. Unajua wale watu wakitaka kitu lazima wakusumbue wakusumbue mpaka usikie. Ukiingia bunge, ukiingia Kenya Kwanza, Jane Kihara na Mai Mahiu. Yaani hata kama umesahau kitu ya kwanza unafungua group za bunge ni Mai Mahiu na Jane Kihara. We salute you for the love of your people. Na tunashukuru kwa sababu ya kazi ambayo umetuwezesha. And I'm sure this is the reason why hata viongozi wengine wamekumbuka kuja hapa siku hii ya leo. Ningetaka tu kusema hivi kwa watu wa Mai Mahiu. Ni vizuri tuangalie vitabu vyetu vya sayansi Na tukumbuke vile walimu walitufundisha. Andũ a nduthi tafadhali, mwalimu oigire nduthi ona ĩngĩkorwo ĩ nditũ ũguo ĩ nditũ ona ũngĩkorwo ũkuĩte Wamuratha, yaingĩra maĩ-inĩ nĩ kũhũtha ĩhũthaga. Koguo ũtige ũrimũ wa gũikia nduthi maĩ-inĩ atĩ nĩ nditũ ũkuĩte Wamuratha, mũkũgwa nake kũu, yoe kũgũrũ kũmwe igũrũ, mũharũrũke mũrore ya iria-inĩ. So please, watu wa nduthi tuchunge sana. Na ya mwisho ningetaka kusema ya kwamba hapa pia tulisoma panaitwa Rift Valley. Na Rift Valley mwalimu alisema kuna mashimo huko ndani ĩtagwo mĩhunguru. Kwa hivyo pale ulipitia asubuhi, ukipita jioni ukuta pana maji, usidee hayo maji, ujui ni nini inaendelea hapo chini. Kaa pande hii, haitakucost anything. Na isikuwe hata kama ni kulala, lala pande hii, lakini pia isikuwe ni opportunity ya wanaume ya kulala pande hii na kusema ya kwamba mvua ilitufungia. Tafadhali wanaume, isikuwe ndio wakati wa kuenda kwa Shiro alafu useme mvua ilikata. Ikuwe ni wakati pia wa kuwa responsible na kuwa wananchi ambao ni responsible. Kwa hivyo wananchi, ningewaomba tuthome mabuku maitũ ma science ũrĩa moigĩte. And finally, I would want to say this. There's a time I bought a book kwa bookshop. Ilikuwa imeandikwa "When God Does Not Make Sense." Na nikainunua na tukakimbia nyumbani twende tukaisome. Na tulipofika nyumbani tukaona pale mwisho kuna very small scripts zinasema "Holding on to faith even." Inaandikwa "When God does not make sense." Holding on to faith even when God does not make sense. At this point, God may not be making sense to the people of Mai Mahiu. But mwandishi wa hiyo kitabu in one of the chapters amesema God makes sense even when he does not make sense. Kwa hivyo tunataka kutembea na huyu Mungu, na ndio sababu nimewaambia tuimbe nĩngũtoria tondu no tũgũtoria. Andũ a Mai Mahiu, Ngai ndamũtiganĩirie. This is a new beginning. No kwa andũ aya nĩo megũtũma bara ĩno yagĩre, mũthiage thibitarĩ nyue. Andũ aya no korwo nĩo megũtũma Mheshimiwa Soipan ako hapa, waziri wetu wa environment, asafirishe miti kwa njia kubwa ipandwe hapa, because Professor Maathai said the best time to plant a tree was 20 years ago, but the other time to plant a good tree is now. Tafadhali tupande miti. Waziri wetu Soipan, the best place to start planting trees now is in Mai Mahiu. May the Lord bless you, may the Lord keep you. Na watu wa kulewa tafadhali, usi wakati wa kunywa, rĩu wĩhe mburĩki nĩ ũgũthiĩ na maĩ tafadhali. No ũkona Ngai arateithia ũkindĩrie nĩgetha thutha ũyũ ũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ. Nĩngũtoria.
Thank you, thank you, thank you. Asanteni sana sana wabunge, andũ a Mai Mahiu, nĩ tũhũrĩre ambunge acio rũhĩ rwega. Your Excellency, when you left us, we got into a multi-sectoral committee that has done all this work, including the provincial administration, tukiongozwa na regional commissioner na county commissioner, governor's team akiwa pale yeye mwenyewe na.